Kikao hicho kilifanyika hapa afisi ndogo ya CCM Lumumba. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali kutoka vitengo vya Chama cha Mapinduzi, lakini ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali juu ya utendaji wa chama sambamba na utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utendaji wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya mjadala huo, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imeazimia kwa dhati kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, lakini kwa kazi nzuri ya kuwatumikia Watanzania, jambo ambalo kwa tathmini ya haraka haraka tunaona namna ambavyo amekuwa akikiheshimisha Chama cha Mapinduzi hasa katika kuimarisha huduma za kijamii, lakini vile vile katika kuweka mifumo na mipango thabiti ya kuinua uchumi wa taifa letu, kuinua uchumi wa taifa, lakini vile vile kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja katika kushamirisha na kuharakisha maendeleo endelevu. Wote ni mashahidi. Miongoni mwa mambo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan, mambo makubwa ambayo yalikumba mtikisiko wa dunia na Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, na sisi tukaguswa kwa namna moja ama nyingine, wote tumeona namna ambavyo Rais Samia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anapunguza makali ya mtikisiko huo kwenye kupunguza tozo ya ruzuku, lakini vile vile kwenye kutoa ruzuku na mbolea kwa wakulima, jambo ambalo limesaidia sana ama litasaidia sana kuwafanya wakulima wetu kutokuwa na hofu ya uwekezaji wao katika sekta ya kilimo. Kwenye hilo, ushahidi wa hilo kwenye sekta ya kilimo ni namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti ya mwaka 22/23 ametenga bilioni 954 sawa na asilimia 224 ya bajeti yetu, jambo ambalo haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Fedha hizo katika bajeti zimeelekezwa katika kutoa ruzuku ya mbolea kwa ajili ya kuongeza tija na kushusha bei ya pembejeo kwa wakulima pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Kwa kutambua kwamba kilimo cha kisasa kikiwekewa miundombinu mizuri kitasaidia sana kutoa ajira kwa vijana, jambo ambalo Rais Samia ameliwekea mkazo na ameliwekea msisitizo. Lakini vile vile kwenye swala hili, kwenye sekta hiyo hiyo ya kilimo, namna gani ambavyo amejipanga vyema Rais Samia kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula ambacho kitatosheleza, lakini vile vile kukitumia kilimo kama sekta nyingine ya kuimarisha ama ya kuongeza uzalishaji katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo eneo hilo, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza Rais Samia kwa namna ambavyo anatekeleza mipango ya ndani, lakini hata mipango ya nje. Amefanya vizuri sana Rais Samia katika sekta hii ya mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo kamati kuu imempongeza kwa dhati Rais Samia Suluhu Hassan. Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi katika namna hiyo hiyo imempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kwanza kutenga fedha, lakini pili kufanikisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo wote tunafahamu kwamba ilifanyika mwezi August mwaka huu tarehe 23 kwa mara ya kwanza nadhani tokea Tanzania tumeanza kuhesabiana, Tanzania imefanya sensa ya kidijitali, sensa ambayo tunaamini matokeo yake yatakuwa mazuri kama ambavyo tumesikia yatatangazwa mwezi Oktoba na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye hilo tunampongeza kwa kutenga fedha, lakini tunampongeza kwa mipango mizuri ya kufanikisha sensa yenyewe kwa Tanzania. Lakini katika eneo jingine, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo ameendelea kwanza kusimamia uendeshaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ina mfumo wa umoja wa kitaifa, lakini vile vile kwa kuendelea kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo yenye dhamira ya kuwapunguzia wananchi umasikini, lakini yenye dhamira ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri sana na kamati kuu imeridhishwa na inampongeza kwa dhati, hasa hili la karibuni, namna ambavyo ameonyesha uimara katika kuchukua hatua dhidi ya ufisadi, uhujumu uchumi na rushwa, ambapo tumeona tayari juhudi kadhaa zimeanza kuchukuliwa na Rais Mwinyi, hasa baada ya kupokelewa kwa ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kutafakari na kujadili kwa kina kuhusu hatua za kibajeti zinazoendelea kuchukuliwa kwa lengo la kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kasi ili kuwawekea wananchi mazingira mazuri ya kujipatia maendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025. Eneo mojawapo ni kupitia tozo, ambapo ni ukweli usiopingika kwamba serikali imeweza kufanya mambo kadhaa katika kipindi kifupi. Kwa mfano, ujenzi wa vituo vya afya 234, lakini vile vile ujenzi wa sekondari 214 na maeneo mengine kadhaa ambayo yanagusa maisha ya Watanzania ya kila siku. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, hata hivyo, baada ya kutafakari, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na kuwa na mjadala wa kina imeona umuhimu wa serikali kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi kuhusu utekelezaji wa bajeti hiyo, hususan katika eneo la tozo za miamala ya kielektroniki iliyoanza kutekelezwa hivi karibuni. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kutazama hali halisi na kuchukua hatua stahiki kuhusu maoni na ushauri wa wananchi kuhusu tozo. Maelezo hayo ya Kamati Kuu yamezingatia ibara ya 20 kifungu kidogo B ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Naomba ninukuu: kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha kwa gharama nafuu kwa kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kifedha ili kuongeza huduma jumuishi za kifedha nchini, kuchochea uwekezaji wa ndani na kukidhi mahitaji halisi ya wananchi hususan wa kipato cha chini na waishio vijijini. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeielekeza serikali kufikiria na kujielekeza katika kubana matumizi ya serikali, lakini vile vile kuendelea kujenga mazingira rafiki na wezeshi ili kujenga uchumi imara unaozalisha kwa lengo la kutanua wigo wa kodi pamoja na kubuni vyanzo vipya vya kodi ili kuwa na viwango pamoja na mifumo rafiki wa kodi kwa kila mmoja. Lakini kwenye eneo jingine ambalo Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ni maendeleo ya mchakato wa kuwapata wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Chama kinaendelea na utaratibu wa ndani ambapo utaratibu utakapokamilika chama kitatoa taarifa. Ndugu zangu, kwa ufupi kabisa, hayo ndiyo ambayo yamejiri katika Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi, kikao chake maalum ambacho kimefanyika jana hapa ofisi ndogo ya CCM. Karibuni sana, kama kuna ufafanuzi wowote niko tayari kutoa ufafanuzi huo.
Naitwa Beatrice Shea, mwandishi wa Nipashe. Nataka kufahamu kamati kuu jana mlipokutana, kwa nini hamkushauri kufutwa kwa hizo tozo ambazo zimeonekana ni mzigo kwa wananchi?
Asante. Kwa majina naitwa Abdurrahmani Jumanne, natokea Uhondo. Mheshimiwa Katibu, mmekuwa mkifanya ziara mikoani na malalamiko haya mmekuwa mkiyasikia, lakini kumekuwa na ucheleweshaji wa kujibu malalamiko haya. Je, hamuoni hatua hiyo ni kama kuwatelekeza wananchi ambao wamewapa ridhaa hiyo Chama cha Mapinduzi?
Mimi naitwa Msuya, natokea Raia Mwema. Mimi swali langu la kwanza ilikuwa ni kufahamu kwamba changamoto.
Ya wananchi pamoja na tozo ni swala la vyakula, vitu vya vyakula kupanda bei. Tukiacha mafuta kidogo ilikuwa na afueni. Na hili hata kwenye ziara zenu kumesikia wananchi wanalizungumzia. Lakini pia kwanza mna kauli gani katika eneo hilo? Lakini sababu nyingine natajwa katika kuongeza bei chakula ni swala la watu kuwa na huo uhuru wa kupeleka vyakula nje ya nchi. Hivyo wanaangalia ile bei kubwa zaidi. Je, hili chama mnashaurije katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kidogo na ule kasi ya kupeleka nje inapungua ili kuleta afueni, kwa sababu sasa hivi hakuna kitu ambacho mpaka unga sasa hivi unaenda shilingi 2000, unga ambao tulizoea shilingi 1000. Sasa mwenezi hapa utueleze hili pia mlijadili kwa kiwango gani na nini hatima ambayo mnakuja kuchukua?
Swali langu litahusiana na swala la kilimo. Chama cha Mapinduzi misingi yake hasa ni wakulima na wafanyakazi, lakini hivi sasa tumeshuhudia migogoro ya wakulima na wafugaji ikiendelea, wakati serikali ya awamu ya sita imewekeza fedha nyingi katika Wizara ya Kilimo. Nini kauli ya Chama cha Mapinduzi kufuatia migogoro hiyo inayoendelea katika baadhi ya mikoa na halmashauri?
No. Nani dampya?
Umezungumza kwamba kamati kuu imeielekeza serikali kuangalia namna gani inaweza kubalance hizo tozo. Sisi tunataka kujua tathmini ya kamati kuu yenyewe kama yenyewe kuhusiana na malalamiko ya tozo ambayo yametapakaa nchi nzima. Je, malalamiko haya kwa mujibu wa kamati kuu ni malalamiko yenye substance au ni malalamiko ambayo yapo yapo? Nataka kujua ninyi kama nyinyi kamati kuu mmeona kuna hoja kwa wananchi kwa malalamiko yao haya?
Naitwa Margaret, natoka Channel 10. Swali langu liko hivi, nataka kujua kwamba hayo maelekezo mnaelekeza serikali inatokana na presha hii kubwa ya wananchi kupitia vyombo vya habari ama ni nini juu ya tozo?
Asante. Nishukuru wote ambao mmepata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali. Nadhani maswali yote ukiyachukua kwa ujumla wake unaweza ukapata swala moja kubwa ambalo ni la msingi sana, namna Chama cha Mapinduzi kinavyoangalia maisha ya watu, lakini namna ya Chama cha Mapinduzi ambavyo kimepewa dhamana na ndiyo sauti ya walio wengi. Kwa hiyo masuala yote hayo yamejikita katika maeneo hayo mawili. Kwanza niwaambie Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho siku zote kimekuwa kikisimama upande wa wananchi, kwa sababu ndiko chama ambacho kimepewa dhamana katika kipindi hiki cha miaka mitano 2025 kusimamia maendeleo ya Watanzania. Kwa chama hiki baada ya kuaminiwa, hatua ya kwanza ni kuunda serikali ambayo tumeshaiunda na inaendelea kuwatumikia Watanzania. Hatua ya pili ni kusimamia mkataba wetu na wananchi, na huu ndio mkataba wetu. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, huu ndio mkataba wetu na wananchi. Na ndani ya ilani hii ina kurasa 303, ina mambo kadhaa ya msingi ambayo ndiyo muongozo kwa serikali katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Na ndio maana kila mtendaji wa serikali anaposimama na kuzungumza ama kutoa ufafanuzi ama kutoa maelezo, anarudi kurifaa ilani inasema nini. Nianze na ndugu yangu wa Channel 10. Kwanza mimi niseme kauli ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa haitokani na pressure wala haitokani na sindikizo, kwa sababu moja ya jambo ambalo, na hili lazima tuliseme, moja ya jambo ambalo wote sisi wa Tanzania tunapaswa kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan namna ambavyo ameimarisha uhuru wa habari, namna ambavyo ameimarisha uhuru wa kujieleza, namna ambavyo amekuwa akiheshimu misingi ya utawala bora. Sifikirii kwamba nyuma kidogo hapo maoni haya, ushauri huu kama yalikuwa yakipatikana kwenye njia hizi leo ambazo Rais Samia ametoa uhuru wa kutosha kwa Watanzania. Kwa hiyo haya sio malalamiko, lakini huu ni ushauri, lakini vile vile ni maoni. Kila Mtanzania ana haki ya kushauri, ana haki ya kutoa maoni. Na kwenye hilo chama na sisi tumesikiliza kwa sababu ndio sikio. Sisi ndio wenye serikali na sisi ndio sikio la kusikiliza na kuiambia serikali yetu. Kwa maelekezo haya kimsingi, ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 303 inasema hivi, na naomba ninukuu: ni ukweli usio na shaka kuwa ili CCM iendelee kukubalika na kuaminiwa na wananchi na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi yetu, upo umuhimu mkubwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu. Ni muhimu pia kwa sisi wakati wote kuwa kimbilio, msemaji na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Hii ni muhimu kwa kuwa asili yake CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi kinachowatetea wale ambao sauti zao sio rahisi kusikika. Ndio maana nimesema maswali yenu yote yamejikita namna gani ambavyo CCM. Kwa hiyo sisi tumetimiza wajibu wetu wa msingi kusikiliza maoni na ushauri wa Watanzania, na ndio maana tumeshauri serikali. Na kwenye hili mimi naamini kabisa, kwa sababu chama hiki ndio kimeunda serikali, na kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake, naamini na niwaombe Watanzania wawe watulivu. Chama chao ambacho kimekuwa kikisimama nao katika nyakati zote, chama chao kiko makini, lakini chama chao kinaendelea kufuatilia kwa karibu sana vikwazo vingi. Hatujachelewa. Kuna mtu ameniambia, amesema mmechelewa. Hatujachelewa. Chama chetu kina utaratibu, lakini chama chetu kina misingi yake. Misingi ya chama chetu haiamui mambo barabarani. Linapotokea jambo tunakutana, linajadiliwa kwa kina kupitia taratibu ambazo ziko kimaandishi ama kupitia taratibu ambazo zimewekwa makusudi ili kuheshimu misingi hiyo ambayo nimeisema, na msingi mkuu ni katiba, kanuni pamoja na taratibu. Kwa hiyo ni wakati muafaka kwa CCM kukutana na kutoa kauli hii kwa Watanzania. Bado niendelee kuwasihi Watanzania kwamba waendelee kukiamini chama, lakini waendelee kuiamini serikali. Na kwenye hili ukisoma ibara ya 20 kifungu kidogo B, kifungu kidogo A na kifungu kidogo C, tumezungumza vizuri sana kwenye hilo swala la tozo ambalo kuna ndugu yangu mmoja ameuliza hapa kwamba yawezekana tumechelewa ama na tunakwenda kwenye ziara. Hapana, hatujachelewa. Nilikuwa napitia kwa haraka haraka na ndiyo maelekezo ya ilani yanavyosema kwamba kila penye vikwazo Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinapunguza vikwazo hivyo kwa ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa kila Mtanzania. Kwanza kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Ukisoma ilani kifungu A, kifungu B, kifungu C kimezungumza vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo mifumo hii ya TEHAMA itakwenda kutumika katika kipindi cha 2020 2025. Na kwenye hilo tumesema kwamba tutatengeneza mpango kabambe 2019 2020 2029 2030 ambao utatoa mwongozo na utatuelekeza namna nzuri ya kwenda katika mifumo hiyo ya TEHAMA. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba haya ambayo tumeyazungumza ya kutoa ulinzi kwa Watanzania kwenye mifumo hii chama kinasimamia. Na ndio maana nikasema kwamba Watanzania waendelee kutuamini, lakini Watanzania waendelee kuwa watulivu kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata swala hili la tozo chama kimejadili na kuielekeza serikali. Ni kweli nikubaliane na wewe kuhusiana na hali ya maisha, na tumekuwa tukizungumza hili, si Tanzania tu ndugu zangu, tukiwa wakweli wote mashuhuda, si Tanzania tu. Tumekuwa tukipita kwenye ziara sisi kama viongozi tumekuwa tukizungumza na Watanzania na kuwaelimisha namna gani ambavyo mabadiliko ya kidunia yanavyokwenda sasa hivi. Na pia tushukuru na tuipongeze serikali yetu kwa namna ambavyo imekuwa makini sana katika kupunguza makali. Wote mashuhuda, Rais Samia namna ambavyo ametoa ruzuku Kwenye mafuta, wote mashuhuda serikali ya Rais Samia namna ambavyo imekuwa mara kwa mara ikifuatilia mwenendo wa biashara nchini, lakini wote mashuhuda serikali ya Rais Samia namna gani ambavyo imekuwa karibu na wafanya biashara kuwasihi kwanza kuwa na ubinadamu, lakini pili kuondoa ushindani kwamba wanaweza wakatengeneza mazingira ambayo yanaweza yakamuumiza Mtanzania, lakini wanaweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakakwamisha juhudi za Watanzania katika kutengeneza njia za kujipatia kipato, kwa sababu wakiongeza bei kila Mtanzania naye inabidi aongeze jitihada zaidi katika kujituma na kupata fedha za kumudu maisha hayo. Wakipunguza bei wanatusaidia sana katika kupunguza umasikini. Wito wangu kwa wafanyabiashara, tuendelee kuwa wazalendo, lakini wito wangu kwa wafanyabiashara, sisi wote ni Watanzania. Dhamira ya serikali yetu ni njema, lakini dhamira ya rais wetu ni njema. Tunaye rais msikivu, tunaye rais ambaye anashaurika, tunaye rais ambaye wakati wote sikio lake liko kwa wananchi wa chini kabisa kusikiliza vilio, lakini wakati wote macho yake yako kwa wananchi wake kusikiliza mwenendo mzima wa hali ya mambo yanavyokwenda ndani ya nchi yetu. Ni imani yetu kwamba sisi kama chama ambao tuna jukumu la msingi kabisa katika kuisimamia serikali, haya ambayo tumekubaliana kupitia kamati kuu yatakwenda kutekelezwa na serikali na muda sio mrefu. Changamoto hizi ambazo zimejitokeza, nikiri tu kwamba hakuna mafanikio yasiyo na changamoto na hakuna changamoto ambazo zinakosa mafanikio. Siku zote mambo haya mawili yanajitegemea. Niwaombe wa Tanzania kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini niwaombe wa Tanzania waendelee kumwamini Rais Samia Suluhu Hassan. Ana dhamira njema sana, ana dhamira njema sana na Watanzania, lakini ana nia thabiti ya kuwatumikia. Moja ya sifa Rais Samia, niseme tu, ni rais ambaye Mungu amempa upeo, anajua Watanzania wanahitaji nini na kwa wakati gani. Kwa changamoto hizi tuna imani kwa usikivu wa Rais Samia zitakwenda kutatuliwa. Tuendelee kumwombea rais wetu, lakini kama Watanzania tuendelee kutoa ushirikiano. Nawashukuru sana.
Naibu, kunyongeza kidogo, moja ya kauli yako katika ziara zako ulikuwa unazungumzia swala la wasaidizi wa Rais Samia kutokuenenda kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kidogo. Kamati kuu hili hamjaliona, je, kuna umuhimu wa wasaidizi wa Rais Samia kuwabadilisha kidogo kuanzia mawaziri na wasaidizi wengine katika wilaya?
Asante. Nadhani umezungumza vizuri. Tumekuwa tukielekea, sababu kwanza ni wajibu wetu sisi kama chama, ni wajibu wetu kumsaidia mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kupitia hadhara hii niwaombe, niendelee kuwaomba na kuwasihi sana wasaidizi wa Mheshimiwa Rais washuke chini kwa wananchi, kwenda kusikiliza changamoto, kwenda kusikiliza ushauri. Tumetoka ziara juzi katika mikoa ya Kigoma, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, mikoa ya Mwanza. Ni kweli ziko changamoto kadhaa ambazo sio lazima rais ashuke kwenda kutatua, lakini wasaidizi wakijipanga vizuri changamoto hizo zinaweza kutatuliwa. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe sana wote waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais. Unajua nia ya Mheshimiwa Rais ni njema sana. Na bahati nzuri rais huyu, Rais Samia Suluhu Hassan, amekuwa ni rais wa mfano. Aliyotupa dhamana karibia wote ni vijana, tena ni vijana wadogo ambao damu zinachemka. Nadhani tunacho kitu cha kulipa kwa Mheshimiwa Rais, na kitu cha kulipa pekee ni kujituma kwa bidii, lakini kitu cha kulipa pekee kwa Mheshimiwa Rais ni kutimiza uzalendo wetu. Maana na Mheshimiwa Rais tukijituma, tukionyesha uzalendo wetu, tunakwenda kuwakilisha vizuri vijana wenzetu, na tutampa moyo wa kuendelea kutuamini vijana wengine, ili nyinyi kina Msuya kupata. Usije ukashangaa unakula fupa siku moja kwa serikali ya Rais Samia, kwa sababu bahati nzuri rais tuliye naye sasa hivi, huo ndio ukweli. Hatizami huyu anatoka wapi, anatoka chama gani. Yeye akiona kwamba huyu anaweza kunisaidia anampa dhamana. Kwa hiyo Bwana Msuya, sisi tunakuombea Mheshimiwa Rais na siku moja akuone upate fupa ili uende sasa na wewe ukaonyeshe mfano huu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutaendelea kuwakumbusha, ni wajibu wetu kama chama, tutaendelea kuwakumbusha na kuwasihi wasaidizi wa rais Washuke chini kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kutatua changamoto na kero za wananchi wetu tunaowaongoza. Na kwenye hili mimi niwaambie, kwenye hili chama tumekuwa wakali sana. Chama tumekuwa wakali sana. Tumekuwa wakali sana kufuatilia, na tunafuatilia nyenendo za wateule wote kama chama ambacho tumekuwa, kwa sababu lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane. Hii ni sawa sawa na mali. Kwenye mali kuna tajiri, kama ni duka kuna tajiri, kuna muuzaji, kuna mnunuzi. CCM ni tajiri, serikali ni wauza duka, lakini wateja wetu ni wananchi. Lazima yatengenezwe mazingira rafiki ya kuuza biashara yetu, na ikiuzwa vizuri, kazi yetu ni ndogo sana 2025, kwa sababu tumetoka huko tumeona walio wengi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi, walio wengi bado wanaona kwamba CCM ni tumaini lao. Kwa hiyo ikiuzwa vizuri biashara yetu hii, mapato yake na manufaa yake na faida yake itakuwa kubwa sana 2025. Kwa hiyo kwenye hilo niseme kwa ufupi tu, tunafuatilia kwa karibu sana mienendo na uwajibikaji wa wateule wote ambao wamepewa dhamana na Rais Samia ili kuona kwamba wanatimiza lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais alitamani kuona wakati akiwapa dhamana hizo. Naam, la mwisho.
Mwenezi, swali bado halijajibiwa kuhusiana na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Okay. Ni ukweli usiopingika kwamba na nikiri huko nyuma tulikuwa na migogoro mingi ya wakulima na wafugaji. Nichukue nafasi hii jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nichukue nafasi hii kuipongeza kwa dhati kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna mkazo mkubwa umewekwa, na kwenye hili niwapongeze baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Huko tunakokwenda wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Alisema Mheshimiwa Rais kwamba kumekuwa na mifugo mingi mingi sana ndani ya nchi yetu. Mifugo hiyo sasa athari yake sasa ukienda huko maeneo ya vijijini ni hiyo kwenda kuathiri baadhi ya maeneo ya wakulima. Nilitembelea mkoa wa Lindi nikaona namna ambavyo mifugo inatoka maeneo ya Morogoro, namna ambavyo mifugo inatoka maeneo ya mikoa ya jirani, na nimeona athari yake. Lakini vile vile tulitembelea Kagera nako pia tumeona, lakini jitihada ambazo serikali ya Rais Samia imeziweka katika kutatua, na ndio maana hata changamoto zake sivyo ambavyo tulikuwa tunazizungumza nyuma, athari zake sivyo ambavyo tulikuwa tunazizungumza nyuma, leo kwa kiasi kikubwa imepungua. Ni imani yetu kwamba serikali itaendelea kuweka mipango thabiti ili kupunguza na hatimaye kuondosha kabisa migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Nimpongeze sana Waziri Bashe. Nilimsikia siku moja akizungumzia namna ambavyo Wizara ya Kilimo imejipanga. Na ni imani yangu kwamba wataendelea kushirikiana na wizara nyingine, Wizara ya Mifugo, lakini vile vile tawala za mikoa, kwa sababu jambo hili ni jambo mtambuka ambalo linahitaji jitihada za pamoja ili kumaliza hiyo changamoto. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana jamani. Nimekidhi kiu yenu. Naam?
Bado mwenezi.
Bado.
Chaguzi zinaendelea mwenezi.
Aha.
Chaguzi zinaendelea. Kwa hiyo kuna changamoto, yapo malalamiko dhidi ya baadhi ya watendaji wa CCM kudaiwa kuwa na mashirikiano na baadhi ya wabunge, madiwani, kuvuruga na kupanga safu zao za uchaguzi. Chama cha Mapinduzi hili linalizungumziaje?
Kama ambavyo nimesema awali, kama ambavyo nimesema awali kwamba chama chetu kina utaratibu, lakini nje ya huo utaratibu kina misingi. Msingi wa chama chetu ni katiba, kanuni, taratibu, miongozo, lakini vile vile na utamaduni. Sasa kwenye swala la uchaguzi kuna katiba na kanuni. Kuna katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio msingi mkuu, unaelezea namna ya uchaguzi mzima unavyokwenda, lakini kuna kanuni za uchaguzi ambazo hizo sasa zimekwenda kuchanganua namna nzuri sana ya hizo changamoto ambapo zinavyojitokeza, namna gani ya kushughulikia. Kwenye hili niseme tu kwamba ni kweli zipo changamoto kwenye baadhi ya maeneo, sio maeneo yote, baadhi ya maeneo mambo kidogo hayaendi vizuri, na chama kimekuwa na jicho kali sana. Muda sio mrefu tutakuja tuwape takwimu Kwa ujumla katika uchaguzi huu wa mwaka 2022, namna ambavyo wana CCM wamejitokeza kwa wingi nchi nzima. Sababu nikiwapa mfano mdogo tu wa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa nafasi 15, kwa mara ya kwanza kabisa karibia watu 2000 na wamejitokeza kugombea nafasi hizo. Juzi nilikuwa mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza tulikuwa tunafuatilia waliojitokeza kugombea kwenye nafasi ya kutoka shina mpaka kufikia ngazi ya mkoa. Wana CCM karibia 48,860 873 wamejitokeza kuomba. Sasa hiyo uone namna gani na kwenye maeneo mengine mengine. Kwa hiyo kwenye hilo jambo la kwanza tunasimamia haki, kila mwanachama aweze kupata haki yake ya msingi. Lakini jambo la pili tunasimamia uwajibikaji, na jambo la tatu tunasimamia utekelezaji wa katiba na kanuni. Hatua kali zitachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao wataonekana kwa njia moja ama nyingine hawafuati misingi ya katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Na tumeanza kuchukua. Yako maeneo chaguzi zimerejewa, lakini yako maeneo chaguzi zimefutwa, wako watendaji wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Kila ambaye ikibainika, kwa sababu chama hiki hakimuonei mtu. Tuna kanuni ya maadili na uongozi, wote tunatakiwa tuishi hapo kwenye kanuni ya maadili na uongozi ambayo ndio tuliopewa dhamana, inatuongoza hapo, wanachama inawaongoza hapo. Kwa hiyo hatua zinaendelea kuchukuliwa, na niwahakikishie kwamba tutamaliza uchaguzi huu tukiwa na mafanikio makubwa, kwa sababu ndio tunajipanga. Kama ni safari inaanzia hapa ya kuelekea 2025, na tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi inshallah 2025, na kwa kazi nzuri ambayo inafanyika, hatuna wasiwasi na Rais Samia Suluhu Hassan.